Najua ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako mdogo wangu, lakini usiwe na wasiwasi kwenye moyo wako, kwa sababu yupo mwanajeshi mmoja pekee ambaye hajawahi kushindwa na vita yoyote, naye ni Mwenyezi Mungu. Ukimtegemea na ukaweka imani yako kwake, huwezi ukashindwa na kitu chochote hapa duniani. Nataka nikukumbushe jambo moja. Yuko Ayubu na wenzake walijaribiwa, lakini walisimama hawakukata tamaa na wakaonyesha imani zao za kweli. Hili ni jaribu dogo sana kwako, lakini ili mdogo wako asimame ni lazima uwe na imani ya kweli na uonyeshe moyo wako wa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, na imani utaishinda ili jaribio. Unanielewa? Shika hiki. Hicho ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Ili uweze kumsaidia huyu mdogo wako, ni lazima uombe kwa kutumia maandiko yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu. Atasimama na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Leo sipo hapa kumwamsha huyu, nipo hapa kukusaidia wewe ili umsaidie yeye atoke aliko na arudi kwenye maisha yake ya kila siku. Na ili aweze kurudi, ni lazima uombe kwa imani, uonyeshe imani yako ya kweli kwa Mwenyezi Mungu ili atambue uwepo wako duniani. Unanielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa.
Sawa. Usipoonyesha imani ya kweli, utampoteza mdogo wako. Sitakuwa na msaada mwingine tena kwako, ila nitakuwa nakuja kuona maendeleo yako. Una siku 3 za kumsaidia atoka aliko. Ukishindwa, maana yake mashetani atakuwa ameshinda vita yako. Watamchukua, wataondoka naye kuzimu. Pambana kwa imani, muombe sana Mwenyezi Mungu na imani atarejea kwenye hali yake ya kila siku. Mimi naondoka. Kuwa na wakati mwema. Muombe sana Mwenyezi Mungu na mimi utashinda.
Ee Mwenyezi Mungu, nitakuomba kwa imani mpaka mdogo wangu arejee.